NHIF inapanga kubuni mfumo mpya wa kidijitali utakaogharimu takriban shilingi bilioni 4.2 licha ya kuwepo kwa mfumo ambao ndani ya miaka 5 iliyopita umegharimu NHIF shilingi bilioni 1.6.
Based on the procurement plan is it's a new ERP system implemented in 4 phases at a total cost of about 4.2 billion shillings.
You want to do business when wananchi are suffering.
Ni katika kikao cha kamati ya afya bungeni ambapo pia yaliyojiri ni kuwa katika siku za hivi majuzi NHIF ilitoa ilani kufungwa kwa hospitali kadhaa zilizohusika kufuja pesa kutoka kwa Wakenya. Huku uchunguzi ukiendelea, NHIF imefaulu kurejesha pesa kutoka kwa baadhi ya hospitali.
Chokim Hospital, Ngubu Limited in Meru, Joy Nursing and Maternity Eastleigh, Amal and Beirut Hospitals in Eastleigh.
7,173,052 shillings have been recovered. 17,948 has still not yet been documented as recovered.
Vilevile wapo wafanyikazi wanaohudumu katika afisi za NHIF ambao walipata kazi bila ya taratibu za uajiri kuangaliwa.
People being appointed irregularly on permanent and pensionable terms of service, which is level 3, while the positions are contractual positions of 5 years. And even the appointments that were done and backdated, it led to loss of money. And that to us we consider is as fraud.
Robbie Omondi, K24.